Bondia Twaha Hasim Rubaha aka Twaha Kiduku ameendelea kuwadokeza mashabiki wake juu ya jambo zito ambalo wanatarajiwa kulisema au kulifanya siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu mkoani Mtwara. Huenda likawa pambano kutokana na kile ambacho amekiweka katika video katika mtandao wake wa Instagram. Twaha Kiduku ambaye ni bondia wa nyota 2 na ni bondia nambari 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 31 kwa uzito wa super middle, lakini kwa dunia ni bondia wa 93 kati ya mabondia 1383. Amepambana jumla ya mapambano 28. Kati ya mapambano hayo 28, 19 ameshinda huku 8 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 8, moja akipoteza kwa KO, lakini pia ametoka sare pambano moja. Pambano la mwisho kucheza ni lile la Alex Kabangu, pambano lilofanyika katika ukumbi wa Tanzanite Hall Morogoro, na Twaha Kiduku kushinda pambano hilo. Sasa kupitia katika mtandao wa Instagram, Twaha Kiduku ameweka video akiwa kama anafanya warm up hivi na kuandika tarehe 3 mwezi wa 9 2022 tukutane Mtwara, bendera chuma, mlingoti chuma, show show. Na watu mbalimbali katika comment wakija kwa chini wakiweka maoni yao, kama Harmonize pia nimemuona ambaye yeye ameweka alama za moto, na Twaha Kiduku akamjibu Harmonize kwa kuweka vialama vya kupiga makofi kwamba tuko pamoja. Wengine walio comment katika posti hiyo ya Twaha Kiduku ni pamoja na Musa Kitale ambaye ameandika tunamkalisha mtu. Twaha Kiduku anakumbukwa kwa mapambano yake na ujasiri wake awapo ulingoni, na amekuwa akifanya vizuri katika mapambano yake. Utakumbukwa pambano ambalo lilikuwa na upinzani mkali dhidi ya Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe, ambapo pambano lilofanyika Ubungo Plaza, pambano lao la mwisho hili, manake wawili hao washakutana katika mapambano matatu. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekiweka Twaha Kiduku katika mtandao wake wa Instagram, ujio wa pambano lake, au ni kitu gani kikubwa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.